Shigela amesema hayo kwenye maadhimisho ya siku ya Geita yenye lengo la kutangaza fursa za uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, uvuvi, ufugaji na biashara zinazopatikana mkoani humo.
Halmashauri katika miji mipya, katika maeneo mapya, ukitaka uwekezi, mwananchi na mfanyabiashara anatafuta wapi ambako kuna good environment. Nafarijika kuwatangazia halmashauri yetu ya mji wa Geita na baadhi ya halmashauri ndani ya mkoa wa Geita ziko tayari kutoa ardhi bure kwa mwekezaji anayetaka kuja kuwekeza. Na tumejiwekea malengo, ukija watu 10 wa kwanza wakaja na mpango, wakaja na fedha, wakatuambia ndani ya mwaka mmoja mkinipa title tusaini makubaliano, nitajenga hoteli ya nyota 3 ya nyota 4, nitajenga kiwanda chenye kuprocess mazao yatokanayo na mashamba ya wakulima wetu, tunakupa ardhi bure.
Kwa upande wake, katibu tawala mkoa wa Geita Godius Kahyarara ametangaza mradi mpya wa kilimo wa kisasa wa Ibanda ambao umeanzishwa kwa ajili ya kukuza sekta ya kilimo mkoani humo.
Ibanda Industrial Park within the same area. Mtanisahisha kwa sababu tukienda kwenye maeneo ya viwanda kule Pugu Road huwezi kukuta mkono wa kushoto kuna viwanda, mkono wa kulia kuna mashamba. Kwa hivyo ni vitu vyote ambavyo tumevizingatia katika kutengeneza huu mradi wetu. Kwa hiyo tutakapokuwa tumeendeleza hiyo industrial park inahitaji viwanda.
Mkurugenzi wa halmashauri ya mji Geita Zahara Michuzi anasema serikali kupitia Wizara ya Kilimo imewapatia shilingi bilioni 6.5 kwa ajili